Niongee na wapendwa katika Bwana, hasa walio katika ndoa. Niseme kwa asili hakuna mtu aliye mzuri. Wakati mwingine umekata tamaa, umetamani ndoa ya mtu fulani, ukasema napenda, nimependa, ningeolewa na mtu fulani, naona ndoa yao ni bora. Ulipomwangalia huyo mume wako ukaona lo, hapana, mimi nimepata bahati mbaya, ningepata mume mwingine labda ingekuwa ni bora zaidi. Niseme si kweli ambacho nakiwaza, mke wako ni bora na mume wako ni bora. Hivyo alivyo, maana yake kuna shida imemkuta, ndiyo maana yuko alivyo. Lakini yuko Mungu ambaye anafanya matengenezo, yuko Mungu ambaye anatengeneza vilivyoharibika, yeye ambaye kwa asili ni muumbaji. Kwa hiyo kazi yako wewe, hasa kina mama ambao Biblia imeandika imesema, mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake mwenyewe. Ukiona nyumba imevunjika, ukiona ndoa imevunjika, maana yake mwanamke anawajibika kiasi kikubwa sana. Si kwamba anawajibika kwa sababu ndiye aliyekosa, la hasha, kwa sababu iko nafasi ya kutengeneza. Wanaume kama vile ambavyo Mungu ametuumba ni watu ambao tunaweza kurekebika, tunaweza kutengenezeka, lakini kutengenezeka kwetu si kwa nguvu. Hatuwezi kurekebika kwa maneno, hatuwezi kurekebika kwa jeuri, hatuwezi kurekebika kwa kutokutii. Yako mambo ambayo Biblia imeyaandika ambayo mwanamke imempasa kuyafanya ili aweze kumrekebisha mume wake, ili aweze kumfanya mume wake arudi katika utaratibu na awe mwanaume bora. Lakini kama atatumia mambo ya kushauriwa na watu ambao hawana hofu ya Mungu, hawaijui Biblia, hiyo ndoa mwisho wake itakuwa ni uharibifu mkubwa. Hiyo ndoa ambayo inajadiliwa na watu ambao wenyewe hawajawahi kuwa kwenye ndoa na ndoa zimewashinda, hawezi kukupa namna bora ya kutatua changamoto zilizoko kwenye ndoa yako. Nini ambacho ningekushauri kwamba njoo kwa Yesu Kristo, mwambie nini ambacho unapitia, nini ambacho ungependa ndoa yako iwe, mume wako awe, mume wako, mke wako awe. Na Yesu Kristo ni mwaminifu, yeye atatuma malaika, atamwagiza Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atashughulika na mtu huyo na kuyabadilisha kabisa maisha yake. Hata hao unaowaona kwamba leo ni bora, unawafurahia, hawakuwa hivyo mwanzo. Ni watu ambao wakikusimulia historia zao walikuwa wanaume wahovyo, walikuwa wanawake wahovyo, lakini leo wanaheshimika na wanafundisha wengine. Ni kwa sababu walikubali kufuata kanuni za kibibilia. Baada ya kusema hayo, niseme mume wako ni bora. Mwambie leo kwamba ninakupenda mume wangu, wewe ni bora. Futa zile kauli zilizosema kwamba najuta kuolewa na wewe, najuta kukuoa, zifute na mwambie kabisa mke wako akusamehe na mume wako akusamehe, mwanze upya. Ndipo Yesu Kristo sasa ataingia aanze kutengeneza ndoa yenu. Baada ya kusema haya, niseme Mungu awabariki. Wakumbushe tu kwamba Yesu Kristo atakuja tena kutawala dunia kuanzia Yerusalemu na atatawala katika dunia nzima. Hivyo wale wote ambao hawajamwamini Yesu Kristo wanao nafasi bado ya kutengeneza sasa na kukubali usajili ambao unafanyika kupitia Roho Mtakatifu, na wale watu wanaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya kusema haya, niseme Mungu akubariki sana. Amen.